Tuliishia pale ambapo Maria yupo na nazungumza na mpenzi wake na anamweleza mpenzi wake kwamba ameenda kucheki na basi daktari amempima. Yes, ndio huko kucheki sasa, ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo tukawa tumeishia hapo sasa. Ameenda kufanya check up, majibu daktari anakuja kwamba ni mjamzito na anaamua aweze kumweleza kipenzi chake, watu ambao wanapendana sana hao. Na tayari Maria ameamini 100% kwamba anapendwa kweli kabisa. Yaani mwanaume huyu anachokizungumza anakimaanisha, na anasema sijawahi kuwa na mashaka naye, na kila kitu ambacho tunakuwa tunafanya pamoja naye vyote vinakuwa ni vizuri kwangu na vifurahia sana. Lakini ndo hivyo anamweleza Maria akiwa ni mtu ambaye anaonekana kama ni taarifa inaweza ikawa ni njema kwa mwenzake, lakini mwenzake kama anashangaa sana, mimba ya nani? Sasa Maria anasema unajua mtu ambaye unakuwa naye mnashiriki naye hivyo, alafu napokuja siku anakuuliza maswali kama hayo, unakuwa kama umuelewi hivi. Na mimi ndivyo ilivyokuwa kwangu. Namwambia unamaanisha kitu gani? Yaani unamaanisha nini kusema mimba ya nani? Anasema nikuulize mimba ya nani bwana? Au ndo tunaanza kufanyiana mambo ujanja ujanja hapa mjini? Mimba ya nani bwana? Acha kunipakazia wewe. Maria anakuwa kama haamini hivi. Lakini Maria anasema huyu mtu alikuwa anamaanisha katika kile alichokuwa anakisema. Anamaanisha kabisa kwamba hii mimba sio ya kwake. Yaani mimi nimtafute mwanaume ambaye amenipa mimba, ila yeye hajaweza kunipa mimba kabisa. Afu ananiambia acha kuniharibia, acha kunipakazia. Hivi mimi nikupe mimba, nikupe mimba wewe? Yaani mimi nije nizae mtoto na wewe? Acha mambo yako bana. Sema unajua mtu anazungumza vitu kama hivyo, umeshamwamini sana, umeshampa moyo wako. Na nikitazama katika safari na mapito yangu leo, nasema basi nifungue moyo wangu kwa kijana mwenzangu, nifungue moyo wangu kwa mtu ambaye nimempenda, ambaye najua ananipenda kweli kabisa bila mashaka, lakini ananijibu majibu kama haya. Maria anasema nilihisi kama yani mwili sio wangu, najua kama akili inawaka moto, kwa sababu siamini hiki kitu ambacho huyu mpendwa wangu hapa ananieleza. Tuliishia maeneo haya, na leo tuna sababu ya kuweza kusonga mbele zaidi, ikiwa ni mwendelezo wa simulizi yetu. Lakini mimi kabla sijasonga mbele zaidi kukujuza katika kile ambacho kwa leo nimekiandaa kwa ajili yako, ikiwa ni mwendelezo wa simulizi, nisisahau kukupa habari njema kutoka Zoom Polytechnical College. Zoom Polytechnical College wana habari njema kwa mwanafunzi ambaye amehitimu kidato cha 4, yupo nyumbani. Basi wana kozi maalum wameweza kuiandaa pale Zoom Polytechnical College, itamfaa sana, inaitwa Beginner in ICT. Hii ni kozi nzuri sana kwa sababu mwanafunzi atajifunza introduction to computer, atajifunza mambo ya Microsoft PowerPoint, mambo ya Microsoft Publisher, atajifunza mambo ya Adobe Photoshop, atajifunza mambo ya website design, computer repair. Hivi vyote mwanafunzi atajifunza na ataenda stage kwa stage, stage kwa stage, na atakuwa vizuri. Zoom Polytechnic College wanafanya vizuri kwa sababu sifa kubwa, wana walimu wazuri sana wenye sifa za kuweza kuwafanya wanafunzi wawe bora. Kwa hiyo nikukaribishe sana pale Zoom Polytechnic College uweze kuchangamkia fursa hii. Lakini pia wanatoa kozi mbalimbali wanazitoa pale. Kuna basic certificate in accountancy tunasema INABE, lakini kuna kozi pia za graphics designing, mambo mengi unajifunza. Kuna mambo ya Adobe Photoshop, Adobe Designing, hii ni kozi unajifunza vizuri kabisa, na mambo hayo kumbuka, unaweza ukasoma na ukajiajiri kabisa. Viko vitu vingi sana, mambo ya video and TV production, kuna kozi ya journalism pia pale kwa ujumla wake inatolewa. Kuna kozi ya information technology, na hapo unasoma vitu vingi. Kuna mambo ya communication skills for ICT, kuna mambo ya computer repair and maintenance. Hivi ni vitu vyote katika kozi ya information technology. Lakini kuna walimu wa chekechea. Hii ni kozi nzuri sana sana sana, na ajira zipo na utaandaliwa vizuri, utajua Kiingereza vizuri hapo na kompyuta vizuri, na unaenda kuwafundisha watoto ukiwa na uelewa mpana na unakuwa na sifa za kufundisha watoto. Lakini pia kuna kozi ya hotel management inatolewa pale Zoom Polytechnic College. Kikubwa zaidi mimi nikushauri tuweze kuwasiliana nao moja kwa moja kwa namba yao ya simu 0715 80 90 80, 0715 80 90 80, au unaweza ukawatafuta kwa namba ya 0767 517 255. Watafute kwa namba hii. Nakumbuka wanapatikana pale Magomeni Kagera, kituo cha mwendokasi Magomeni Kagera. Basi pale ukifika tu kwenye hichi kituo cha mwendokasi, wanatazamana na kituo cha mwendokasi, utakuta tu bango limeandikwa Zoom Polytechnic College, unakuwa umefika, na ni chuo bora na kizuri sana. Wewe watembelee, utaniambia. Yes, na hakika utaenjoy kweli kweli. Sawa, basi mimi nisipoteze wakati, tusonge tu mbele zaidi katika kile ambacho kwa leo nimekiandaa kwa ajili yako rafiki yangu kipenzi. Nakumbuka simulizi hii si ndefu sana rafiki. Yes, tutaimaliza tu, siku si nyingi na vingi vya kujifunza vipo. Tuendelee moja kwa moja basi, ikiwa ni mwendelezo wa simulizi yetu. Karibu. Maria anasema nipo katika wakati ambao nashindwa kuelewa hata anasema nini. Yaani namwambiaje huyu mtu, kwa sababu kwanza nilikuwa na mshangao, nikawa siamini kile anachokisema. Lakini kadri muda unasogea hivi, huyu mtu anamaanisha hiki kitu kwamba hii mimba sio ya kwake, na mimba ni bado ndogo kabisa. Yaani bado mimba ndogo kabisa. Ananiambia acha kunifanyia hivyo, mtoto wa mwanamke mwenzio, acha kunifanyia hivyo bwana, acha kuniigizia maisha wewe. Mimi nikupe mimba wewe? Yaani mimi nawezaje kuzaa na mwanamke kama wewe? Kwa vigezo gani? Lakini ni mtu ambaye amenipeleka kwao, na kwao amenipeleka, kuna dada yake amenipeleka, kuna ndugu zake wengine amenipeleka. Yaani ni mtu tayari ambaye nimeshamwamini. Namwambia kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unanifanyia hivi? Wewe umenikuta katika hali gani? Akasema wewe wanawake wa mjini mimi siwajui nyinyi. Nyinyi eti mimi kuja kukuta vile kwamba una manabikra kweli? Sisi zinatengenezwa, acha kuniigizia bwana. Mambo kama hayo, yani kama akinishangaa eti mimi nawezaje kumpakazia kwamba amenipa ujauzito. Mungu aishivyo, sijawahi kuwa na mahusiano na mtu yeyote katika maisha yangu, ni huyo tu. Yani huyo tu katika maisha yangu. Na ndio nikampa moyo wangu. Na hii nikaona mbona ni mtu ambaye tayari tunaelewana, mbona naona tunapendana. Nilichokosea tu ni kukosa subira, ni kukosa uvumilivu, ni kuingia na matamanio ya kimwili kwa nafasi ambayo nilimpa, ule ukaribu ambao tuliweza kuwa naye. Vyote hivi majibu ndo haya hapa nayasikia. Nilianza kulia sana. Nilia sana, akaniambia nisimletee uchuro. Yaani ni kitu ambacho mtu unakuwa huamini. Yaani unahisi kama unaota, pengine pata pambazuka, halafu mtakuta mpo na mahusiano mazuri, halafu utamwambia nimeota, ni unamsimulia ndoto umeota, lakini si ndoto, ni kitu ambacho kinatokea kwa uhalisia. Nililia sana. Nakumbuka yule dada ambaye tunakaa naye alinikuta nipo katika hali ya huzuni sana. Akaniambia, vipi mwenzangu, mbona kama hauko sawa? Nikaambia niko tu sawa dada. Niko tu sawa dada. Mtu ambaye mimi nazungumza naye, tunaongea kuhusu maisha, tuna mipango, tunakuwa tunapanga. Ananiambia, mpenzi wangu, huwezi ukafanya kazi za ndani. Unafanyaje kazi za ndani na mimi mume wako yupo? Unatakiwa ukae nyumbani, na kama unataka kufanya kitu mimi nitakufungulia biashara. Utakuwa na mradi wako, mimi mume wako na kazi nzuri, sishindwi kuweza kuweka akiba. Nikasema uanze kufanya biashara. Hivyo ni vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wangu. Nakupenda sana kipenzi cha moyo wangu. Wewe ndio umebadilisha moyo wangu, na sasa moyo wangu umekuwa na furaha. Najiona ni mwanaume mwenye bahati kuwa na mwanamke kama wewe. Mimi ni mwanaume niliyebahatika. Akizungumza hivyo anafanya moyo wangu unafurahi. Yaani ameniteka kimawazo, akili, kila kitu. Lakini leo haya nayasikia kutoka kwake. Nihisi kuchanganyikiwa. Maria anasema hivi vitu bwana, sikia kama mimi nakueleza hivi, uvisikie na vibaki katika maisha yako, kusikia kwa watu wakieleza, lakini usiombe vikakutoka katika maisha yako. Unaweza ukahisi dunia inazunguka, inazunguka, kichwa kinawaka moto. Ndivyo ambavyo nilikuwa nasikia mimi. Na nikasema kwa nini mimi inanitokea hivi? Kwani kuna watu wabaya kiasi hiki? Yaani najiuliza Yani vile nimempenda huyu kaka wa kunitendea hivi. Lakini sikuweza kumwambia ndugu yangu, niliamua kuweza kunyamaza kabisa. Nakumbuka niliendelea kumwambia siku nyingine hiyo, nikimuita kwa jina lake. Najua pengine labda unahisi bado mdogo, labda ndio maana inakuwa ni ngumu kuweza kupokea hiki, lakini ni baraka kati ya sisi, na huyu ni mtoto wetu, na sio vizuri kuweza kumkataa mtoto akiwa tumboni, yani haipendezi kabisa. Na mimi nataka tuyatimize yale yote ambayo tulikuwa tunakubaliana awali. Akananiambia tulikuwa tunakubaliana awali na nani? Nikimuita kwa jina lake, sina wewe. Mangapi tumezungumza mimi na wewe? Na sisi ni watu ambao tunapendana, hebu shetani asiingie katikati yetu na kuvuruga mapenzi yetu mazuri ambayo tulikuwa tumeanza vyema. Akasema wewe, hivi mimi ulidhani naweza nikakuoa wewe? Hivi ulidhani? Kwa sababu mimi mara kwanza nimekuona kweli kabisa nikakutamani, lakini baadaye nikaona kawaida, yaani mwanamke wa kawaida. Sasa mimi nawezaje kuwa na mwanamke wa kawaida? Yaani moyo wangu tayari unamuona ni mwanamke wa kawaida, ni kitu ambacho hakipo. Na mimi yani hata iwaje siwezi kufanya hicho kitu unataka. Na huku akiniambia nimtafute mwanaume ambaye amenipa ujauzito, mimba hiyo sio ya kwangu. Unajua anarudia sentensi ile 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 ile. Nakumbuka nikiwa katika hali ya ukimya bila kumueleza huyu dada ambaye tunakaa naye, lakini naye alikuwa anahisi kama mimi siko sawa. Yaani siko sawa kwa sababu sikuwa na uwezo wa kula tena, sikuwa na uwezo wa kukaa hata kufurahia, kwa sababu hapa katikati nilikuwa na furaha. Unajua mapenzi ni furaha, eh? Mapenzi ni furaha sana, kwa sababu hata mimi niliweza kubadilika. Yaani vile tu nilivyokuwa na mahusiano na huyu kaka, nikaona kabisa kubadilika hata kwa muonekano wangu, kwa sababu muda wote nilikuwa tuna furaha. Yaani maneno anayoniambia yananifanya moyo wangu muda wote ufurahi. Yaani muda wote tunakuwa na furahia kwa sababu kuna mtu ambaye ananipenda, lakini kitu kimegeuka. Vitu vimekuwa tofauti kabisa. Kwa hiyo nipo katika situation ambayo si nzuri. Na akaniuliza huyu dada tunakaa naye, mbona kama nakuona hapa siku hizi mbili tatu uko sawa? Na mimi niko sawa kabisa dada. Labda unaniona tu tofauti. Nikazidi kuwa katika wakati mgumu, lakini nikizidi kumwambia, na alikuwa tayari mtu kaanza kazi. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa nimekaa kurudi, na ni mtu ambaye alininunulia simu yeye mwenyewe. Tulikuwa tunawasiliana kwa simu, ananiambia bibi wangu nakupenda sana wewe, wewe ni mwanamke wa pekee katika moyo wangu, mimi nakuthamini sana wewe. Yaani sijui nieleze vipi kwa maneno mazuri ambayo alikuwa ananiambia, lakini hapokei simu yangu. Zaidi zaidi anakata, nikituma message ajibu, harudi, akawa harudi sasa pale ambapo anakaa. Na nikawa tunatuma message, nikawa namwambia usinifanyie hivyo, mimi mwenzako nitakufa, nitakufa kabisa, usinifanyie hivyo, bado naamini kabisa unaweza ukakaa sawa. Na tukakaa tu vizuri, tukaendelea na mapenzi yetu. Kumbuka nilishawahi kukwambia mimi ni mwanamke ambaye nimepitia majeraha makubwa sana. Na nikakwambia nimeamua kukabidhi moyo wangu kwa sababu naamini utaufanya moyo wangu usiendelee kuwa na majeraha. Lakini naweza nikasema huyu ni mwanaume ambaye hiki anachokisema alikuwa amemaanisha. Kwa sababu nakumbuka siku hiyo nikiwa nipo hapa nyumbani, bado sijamueleza huyu dada chochote, sijamueleza. Na toka nilipopatiwa yale majibu na daktari, yani tangu hapo kumueleza huyo kaka, amani, furaha vyote vilikata. Yani sina furaha hata kidogo. Yani uso wangu tu umekunjamana, nina maumivu yasiyoelezeka. Maria anasema ni kama kuna kitu kiko hapa kwenye koo, yani hapa maeneo ya kifuani, kutoka akitoki, kushuka kishuki. Anasema nasikia tu machozi yanatiririka tu muda wote. Yani mimi mwenyewe nilivyokuwa mwenyewe, kwangu mimi ilikuwa ni mzigo. Nilivyokuwa tu mimi mwenyewe, maisha yangu yalikuwa ni mzigo mimi mwenyewe. Leo hii nikawa na kiumbe kingine, yani najihangaikia mimi, nimhangaikie na mtoto wangu tena. Hii kitu ilikuwa inanichanganya sana. Mimba ndogo kabisa, lakini inanichanganya sana. Anasema nakumbuka Nilitoka siku hiyo na kuwaza sana, na nilitoka pale nyumbani nikasema sijui nirudi hospitali, sielewi nifanye nini, sielewi nifanye nini. Lakini mambo ya kusema kuweza kufanya maamuzi ya kusema kutoa ujauzito naogopa. Yaani najua kuna hivyo vitu kama hivyo, lakini naogopa. Nasema hapana, siwezi kufanya hivyo, siwezi kufanya hivyo. Najiuliza mwenyewe, najijibu mwenyewe, lakini sikuwa katika wakati mzuri. Basi nimeenda huko ambako nimeenda na wala sikufanikiwa kuweza kwenda hospitali. Yaani kama ni mtu ambaye nipo katika hali ya kuchanganyikiwa, naona kama akili yangu inataka kuruka, akili imewaka moto sana. Maria anasema ukiuliza wasichana ambao wamepewa ujauzito, wanaume waliowapa ujauzito wamewakataa. Yaani hiki naeleza, wao wanaweza wakawa wananielewa kwa sababu hivyo viatu wamevivaa. Unahisi akili inawaka moto, unahisi yani unaweza ukachanganyikiwa dakika yoyote kuanzia sasa hivi. Anasema nikarudi. Niliporudi nilimkuta kaka huyu pale nyumbani. Na kwa sababu tupo tunapakana vyumba, yani urafiki uliokuwa baina yetu ulikata ghafla. Mapenzi yetu yalitenganishwa na sentensi tu niliyosema mimi ni mjamzito. Nilifika nikamkuta, lakini nikamkuta yuko busy busy na pilika pilika za hapa na pale. Nikamwambia mbona uko busy? Akaniambia na nini? Niko busy na nini? Nikamwambia na kuona kama uko busy, naingia ndani anatoka, kwa sababu aliniambia pia nimpe funguo yake. Nipe funguo yangu. Yaani funguo nilikabidhiwa. Ninaingia chumbani kwake, nataka. Ninafanya usafi, napika, nakaa nakula, naangalia TV. Kuna picha tumepiga pamoja. Nikasema nyie dunia hii. Yaani dunia hii, watu waliomo humu duniani. Nilistaajabu sana. Lakini kwa sababu alikuwa na majibu ya ovyo, hanipi nafasi ya kuongea na kuniambia wewe acha kuniingilia mambo yangu, au unataka mimi nianze kuchanganyikiwa, unataka unichanganye mimi, au unataka kuniharibia mimi maisha yangu, tuna mfumo wa maisha yangu ya siku za mbele. Lakini mashuhuda wapo, kwa sababu hapa tumepanga hapa, mimi nakaa kwa huyu dada, lakini kaka naye amepanga na sisi tumepanga na wapangaji wengine wanajua mahusiano yetu. Anawezaje kunikataa? Lakini sema kwa sababu ni kitu ambacho sijamwambia mtu yoyote. Basi baada ya kuniambia yale maneno, niliingia na kuanza kulia tu ndani, kulia kwa uchungu sana. Yaani nasema nimfanye nini huyu kaka? Ina maana yale yote yalikuwa ni ubatili, yani yote yalikuwa ananidanganya. Ina maana lengo lake tu astarehe na mimi kimwili. Na isitoshe ndio mpenzi wa kwanza katika maisha yangu. Unavuta picha maumivu yake hayaelezeki. Hapalaliki, hapaliki chakula, hapakaliki, roho inataka kutoka. Alikuja huyo dada jioni, akanikuta macho yamekuwa mekundu sana. Akaniuliza vipi, na ni mtu ambaye akiondoka asubuhi anarudi usiku, akiondoka asubuhi anarudi usiku kutokana na kazi ambazo anazifanya. Alipotuniuliza akaniambia una nini? Furaha yako iko wapi? Vipi mmegombana na mwenzako? Nikaanza kulia hapo hapo. Nikalia kwa uchungu sana. Nikamwambia mimi nimekumbuka maneno ambayo kuna siku moja mama yangu mkubwa aliniambia. Akaniambia maneno gani? Akaniambia mimi nina mkosi, damu yangu ina mkosi. Nikiwa nalia sana. Akaniambia kwa unazungumza hivyo? Kwa nini unakiri haya maneno? Mtu aliyetamka hayo maneno ni kufuta, kwa nini unakiri? Hebu niambie kuna tatizo gani? Nikilia kwa uchungu sana. Akaniambia kama umegombana na mwenzako ni mambo ya kawaida katika mahusiano, lakini mnakaa mnaekana sawa, mambo yanaendelea, hebu niambie nini kinaendelea. Ndipo ambapo niliweza kumueleza nilivyoenda kupima, jinsi ambavyo majibu daktari ameniambia, nilivyomueleza mwenzangu, haya yote nikaweza kumueleza. Akaniambia haiwezekani. Yaani huyu anakukataa, anasema mimba sio yake. Huyu ni mjinga eh? Huyu ni mjinga sana. Akatoka akamfuata. Kagonga, akafungua mlango. Akamwambia niambie Shem. Dada ambaye tunakaa naye akamwambia huyu kijana. Akamwambia yeye, niambie mambo vipi? Safi, yuko yuko serious kweli. Akaambia Shem tuongee kidogo.
Akaambia karibu, karibu tuongee. Akafungua mlango, tukaingia wote. Tumeingia pale, akaambia Ishema, nimekuwa busy kama unavyojua kazi zangu mimi, asubuhi kuwahi kuamka, kuchelewa kurudi, lakini naona mnaendelea vizuri. Akasema sisi tunaendelea vizuri tu. Basi kaambia nimekuta mwenzangu hapa siku mbili tatu hapa, mdogo wangu kama hayuko vizuri. Sasa leo ndo tumepata nafasi tumeongea naye, kuna kitu kaniambia. Akasema kama shemeji yangu, mimi nakujua ni shemeji yangu siku zote, na tulikuwa tunazungumza mipango ya kuweza kufanya utaratibu hata wa kuweza kuoana. Akasema angalau niweze kukushirikisha shemeji yangu kwa sababu nimekuta mdogo wangu analia kwamba amekutwa ni mjamzito, lakini kuna majibu unampa ambayo yameujeruhi moyo wake. Dada aliweza kumwambia hivyo. Huyu kaka mpenzi wangu ananiambia sasa hivi hata nabaki namshangaa yani anavyoongea. Akaniambia ndugu wako kaja kuniambia vitu vya ajabu sana. Sasa mimi kwa ni ngumu sana kuweza kuvipokea kwa sababu havinihusu. Na dada akamwambia ni havikuhusu unamaanisha nini? Akasema mimi hiyo mimba sio yangu. Sasa kama mimi mimba sio yangu, kwa nini niseme mimba ni yangu na kati sio yangu? Akamuuliza unatumia vigezo gani kujua kama hii mimba ni yako au mimba sio yako? Akasema mimi kijana bwana. Mimi kijana. Kwanza huyu kanidanganya vitu vingi, aliniambia bikra, muongo, sio bikra. Inaonekana ni mtu tu alikuwa na mahusiano. Unaona, lakini nikaja kumshtukia kwamba ni mtu ambaye ana mambo mengi na nimemhoji mambo mengi, mimba sio yangu hiyo. Na mimi siwezi kupakaziwa mimba yangu na nikakubali tu kirahisi rahisi. Yaani anamwambia maneno huyu dada ambaye tunakaa naye. Akaambia acha wewe maigizo. Au wewe ni mwanaume wa mjini? Ni mwanaume ambaye unalaghai wasichana. Huyu dada akaambia tutafikishana mbali katika hili. Yaani katika hili tutafikishana mbali. Usinione mimi kwa mfano waga nakuja tu na nikaacha tu vitu vinakuwa, alafu unataka kutugeuzia kibao. Watu wote wanajua hapa. Nani asiyejua kama ulikuwa na mahusiano na huyu? Nani asiyejua? Kwa hiyo unataka kumkana kwa sababu umempa ujauzito, unakwepa majukumu. Kwa taarifa yako mimi nakwambia hapa, utalea hii mimba na mtoto atazaliwa na utamtunza huyu mtoto, labda sio sisi. Dada akaanza kumtishia na akaambia hivi, wewe kumbe unijui mimi eh? Unijui? Kwa taarifa yako mimi nipo mjini miaka mingi. Umekuja kwa sura ya kondoo, kumbe wewe ni mbwa mwitu. Sasa tumekugundua. Nataka nikwambie mimba utatunza, utake usitake, vyombo vya sheria vipo na wewe, mimi tadili na wewe. Akaambia sasa sister, unaning'ang'anizaje? Muulize mdogo wako akwambie mimba ya nani. Acheni kuniharibia bwana maisha yangu nyinyi. Acheni bwana kunitishia. Akanazungumza hivyo, nililia sana. Yaani nililia sana, nikasema hivi, kumbe kuna watu wa namna hii duniani. Kuna viumbe vya ajabu duniani kama huyu kaka. Tunaenda tunakuwa na mahusiano kwenye kitanda chake. Tunafurahia wote. Ananiambia ananipenda. Nikasema isee. Yaani kila kitu kwangu kimekwisha sasa. Lakini dada huyu aliweza kunilaumu sana. Akaniambia nilikwambia Sendesi, kuwa mwangalifu. Kuwa mwangalifu, vijana wa mjini ni matapeli. Ni waongo. Muone sasa sura yake vile unavyomuona. Amekuwa kauzu. Huwezi amini anachokitamka. Kwamba anakitamka kweli kabisa, mtu ambaye una mahusiano naye ndio kashakana hapo. Kashakana ujauzito. Lakini mimi tutawaita wapangaji na tutahakikisha kwamba anajua kabisa kwamba hatuko tayari katika kile kitu ambacho anataka kutufanyia. Lakini mimi niliumia sana. Niliumia sana, nikalia sana. Akaniambia sasa Maria, hebu jitazame. Maisha yako wewe mwenyewe hayana mbele wala nyuma. Lakini jitazame. Umempa moyo wako mwanaume ambaye ni tapeli. Hebu tazama, amekupa ujauzito na kukataa. Wewe mwenyewe bado hujaweza kusimama kwenye nafasi yako. Leo tena uko na ujauzito. Alinisikitikia sana. Nililia sana. Maria anasema usiku ulikuwa ni usiku mrefu sana. Hakuna kulala.
Nikitafakari mengi sana. Kuna maneno mengi ambayo nilikuwa nikitamkiwa na mama mkubwa, yalinitesa sana usiku wa siku ile. Kuna maneno ambayo baba mkubwa aliwahi kuniambia, yalinitesa sana usiku wa siku ile. Nakumbuka kuna siku moja baba mkubwa aliniambia, yaani bora uwe na mimi. Yaani bora uwe na mimi kwa sababu mimi niko na huruma na wewe. Na akiwa ananiambia, unadhani Maria unaweza kukutana na mtu mwenye huruma na wewe? Kama mama yako aliyekubeba tumboni miezi 9 alikutaka kukutelekeza ukiwa bado mdogo, kama babako alikutelekeza na sasa na familia nyingine, yani alishafuta, hakuhesabu kama wewe ni mtoto wake. Basi ni mimi peke yangu tu, peke yangu naweza nikaguswa na hilo, hata nikaweza kuthamini na kukutunza na kukuthamini na kukutimizia ndoto zako, kwa maana hakuna kukutimizia ndoto zako. Mama mkubwa akiwa ananiambia, yani toka nimeanza kukaa na wewe, kila kitu changu kimeharibika. Yani toka nimekuleta hapa we mtoto, biashara, magonjwa, kila matatizo na mabalaa yamekuwa yanachukua sana nafasi kwenye familia yangu. Sasa najiuliza, mimi nitakuwa mgeni wa nani kwa hali niliyokuwa nayo sasa hivi? Maana yule dada amepanga chumba kimoja, anapambana na yeye na maisha sana, na amenipa hifadhi. Natamani muda urudi nyuma. Natamani ile siku yule kaka ananiambia kwamba nimekupenda, nisinge hata kukubali hata kuongea naye wala kumsikiliza chochote anachoniambia, kwa sababu kuna majira nilishawahi kufuatiliwa na watu wakiendeka kimapenzi na nilikataa. Kwa nini nilimkubali huyu kaka? Inanisumbua sana. Lakini ndio imeshatokea. Maria anatuambia kitu kimoja. Anasema yani siamini. Dada alisema nenda kazini, lakini akirudi jioni na watu watakuwa wamerudi ataita kikao kifupi. Mimi niko pale, niko nimeshinda pale. Huyu kaka alikuwa ameondoka, ameenda kwenye majukumu yake ya kazi. Walikuja vijana kama watatu kwenye nyumba. Walikuja vijana kama watatu. Maria anasema walikuja vijana kama watatu. Anasema wa vijana walipofika hapa walifungua mlango na mimi nikauliza, nini akina nani? Mmoja akasema mimi ni mdogo wake, akataja jina la huyu kaka ambaye anakaa huko ndani, lakini sijawahi kujua, sijawahi kumjua. Wakafungua mlango, nikaona wanaanza kutoa vitu ndani. Nikampigia simu akapokea. Akaniambia unasemaje? Nikamwambia nimekupigia simu mpenzi wangu. Akaniambia mpenzi wa nani? Kwa sauti ya ukali. Nikamwambia kuna watu wanakuja wanafungua mlango hapa nyumbani, sasa sielewi hao ni akina nani. Akasema ya kuhusu hao ni watu wangu. Akakata simu. Wale watu wakaanza kubeba vyombo wanatoa nje. Nilishuhudia mpaka wanatoa vyombo nje. Gari ikaja. Nani kaka anahama. Anaondoka. Nikampigia simu nikamwambia kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa nini unataka mimi kuniua? Akaniambia Maria, tafuta mwanaume aliyokupa hiyo mimba. Utaniona mimi na roho mbaya. Sawa, utaniona mimi mbaya, sawa. Lakini mimi sio mwenye hiyo mimba. Maria, kuwa mkweli. Kuwa mkweli bwana, achaga mambo ya uongo. Nikamwambia kwa nini unaniambia hivyo? Kwa nini unaniambia hii mimba sio ya kwako na unipi sababu? Una shida gani kuona kwamba hii mimba sio ya kwako? Yaani kwa nini unasema hii mimba sio yako? Akaniambia mimi ni mtu mzima bwana. Ni mtu mzima afu na akili timamu. Kama mimba ingekuwa yangu mimi nisingepata ukakasi kukubali. Hiyo mimba mimi sio yangu. Nikamwambia kwa nini unakataa hii mimba sio yako na kati mimba ni yako? Mara ngapi tumeshiriki mapenzi mimi na wewe? Akasema kushiriki mapenzi sio kupeana mimba. Ni kweli mimi nilikuwa na wewe kwenye mahusiano lakini mimba sio yangu. Nililia sana. Nikampigia simu huyu dada. Nikamwambia dada, eti kaka anahama. Anahama jamani, kunalia. Akaniambia hebu tulia. Kweli vitu vyote vilibebwa, yani vyote mpaka lile gunia la deki ambalo mimi nilikuwa nimemtengenezea la kupigia deki, mpaka gunia la deki hawa watu walibeba. Unavuta picha maumivu niliyokuwa nayo hapo makubwa kiasi gani.
Yaani tulishakataliwa. Yaani ndio mtu ananiambia mimba sio ya kwake. Moyo wangu uliugua sana. Lakini ndo kama hivyo. Haijalishi moyo unaumia kiasi gani, madamu uko hai, lazima unaendelea kupambana na hizo changamoto. Huyu dada aliniambia, hebu niambie ulivyoenda hospitali, ulivyopima, ulipima tu ujauzito, ulipima na vitu vingine? Nikamwambia, aliniambia kwamba natakiwa niweze kuanza kliniki. Akaniambia sasa ni vyema tukarudi hospitali, uende ukapime na afya pia, sababu nyinyi mnakutana tu hivyo, tumependana, sisi tutaoana, mmeanza kujihusisha na mahusiano ya kimapenzi hata bila kufanya vipimo vyovyote. Unaona, afu unaweza ukamdanganya mtu tumepima, kati mnajua kabisa hamjapima, yani mnajirisha upepo. Akaniambia hapa mjini kuna watu wabaya sana, yani mpaka ukutane na mtu sahihi, kitu ambacho kinaweza kachukua muda mrefu sana. Lazima hicho kitu mshirikishe Mungu, kwa sababu kuna nyakati nyingine mtu anakuja katika uso wa tabasamu, lakini ndani yake anakuwa amejiambatanisha na ubaya na uovu. Kweli akaniambia, yaani mdogo wangu, katika yote umeshapata ujauzito sawa, lakini ukienda kupima ukutwe uko salama. Yaani maana huo ni mzigo mwingine, ukutwa na tatizo tena jingine. Maana utakuta una kwanza mwanaume kakukataa, pili una mimba kakuachia na mimba, lakini tatu kakuambukiza na magonjwa. Unaona yani hapo unakuwa ni msiba juu ya msiba juu ya msiba juu ya msiba. Yani hapo alivyoniambia ndo kama akili sasa ikasema ila ni kweli, kwa sababu hatukuwahi kwenda kufanya check up. Yani hivyo tukapendana. Nakumbuka tena siku hiyo ambayo tulianza mahusiano ya kimapenzi ni siku ambayo dada alikuwa ameenda kwenye shughuli. Kwa tukapata muda wa kukaa sana pamoja chumbani kwake, akaniambia wewe ni mke wangu. Yani sielewi hata nini kilitokea. Sitaki kumlaumu mtu, lakini sielewi nini kilitokea. Tukashiriki mapenzi, akanibembeleza usiogope, hiki ni kitendo kizuri tu, utaenjoy. Yani ndio tukafungulia, yani kama tukafungulia lango. Sisi tukawa ni watu wa mapenzi, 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 mapenzi. Asubuhi, mchana, jioni, asubuhi hivyo. Leo mwenzangu huyo ambeba vyombo anaondoka. Kwa sababu dada akasema vijana wengi wenye tabia hizi, unakuta anakuwa na wanawake wengi wengi na hawana taratibu za kupima afya. Kwa hiyo cha kufanya cha muhimu sana ni kwenda kupima afya. Maria anasema akili ilizidi kuwaka moto. Nini kitaendelea katika simulizi hii kwa ukaribu sana? Mimi natamani niendelee kuifuatilia. Je, Maria atakapoenda kupima afya atakutwa yupo katika hali gani? Pamoja na ujauzito aliokuwa nao, je, atakutwa akiwa na afya njema au atakuta mambo mengine? Niwe kufuatilia simulizi kwa ukaribu. Mungu akubariki sana.